Karibu tena katika channel yetu ya Vinei TV, na leo tutaonyesha kitu kimoja kidogo sana lakini ni kikubwa kiupande wake. Ni jinsi gani unaweza kutengeneza applications za kwenye simu kwa kutumia hiyo hiyo simu yako ya Android. Unaweza kutengeneza for fun au ukatengeneza kwa biashara na ukatumia kuingizia kipato. Ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, hakikisha una like video, una subscribe ili usiendelee kupitwa na video zijazo, kisha gusa alama ya kengele ambayo itakusaidia wewe kupata taarifa kila tunapoachia video na unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Njia ya kwanza na njia main kabisa ambayo video yetu imelenga ndiyo hii hapa. Fungua application yako ya Chrome, Opera Mini, Phoenix browser, anyway, I mean fungua browser yoyote unayoitumia. Sehemu ya kusearch tafuta neno, yes, utatafuta neno AppsGeyser. Yes, as you see pembeni huku kulia nimekuandikia kiukubwa zaidi, utaandika neno hili AppsGeyser. Yes. Tazama kiumakini ni jinsi gani ya kutumia website hii ambayo itakusaidia wewe kutengeneza application kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya blog, kwa ajili ya anyway, unaweza kutengeneza hadi game kivyovyote vile.
Baada ya kuifungua website hii ya AppGeyser, ndani kutakuwa kama hivi, na utatumia website hii. Kikubwa tazama kiumakini kuonesha how you can make Android application on this website. Utagusa sehemu juu kabisa hapa imeandikwa create app kwa ajili ya kucreate application yako ambayo unaweza ukatumia kuingizia kipato, unaweza ukatumia for entertainment. Anyway, utakuta kuna chaguzi mbili. Yes, no. Sehemu hii hapa unachagua application yako unataka iweje. Kwa makini tukuoneshe tunavyotengeneza application simple kabisa. Utachagua business au individual. Business utapewa ruhusa ya kuconvert account yako, na ukiconvert website yako ya biashara ya mauzo kuwa application au kuconvert channel yako ya YouTube kuwa application. Ukidonoa kuconvert website yako ya biashara, utatakiwa kuingiza link sehemu hii ambayo ina uwazi, then utafinya save, then next. Kingine ni kwamba
Unaweza uka create individual application. Hapa ndo unapata application kama za kina DJ Mwanga, Big Boy zenye blog ndani zile. Unaweza uka create game, unaweza uka create sehemu ya kuchatia kama WhatsApp, unaweza uka create browser, unaweza uka create photo edit, unaweza uka create keyboard ya picha na ukapigia pesa kupitia njia hii hapa. Kikubwa ni kuwa sambamba. Fanya hivi, as you see hapa unakuta option za kutengeneza application unayohitaji. Ukitaka kutengeneza slot, ukitaka kutengeneza quiz application, ukitaka kutengeneze application yenye television ndani, unaweza ukatengeneza pia application inayobeba HTML code pekee ndani. Unaweza kutengeneza application ya music, unaweza ukatengeneza game la puzzle hilo, unaweza ukatengeneza, yes, vitu kama hivi ni kibao. Lakini wacha kwanza tutengeneze, kwa kuwa tunakuonesha mfano, acha tukuoneshe kwa kutumia kutengeneza website application. Website application ni ile application ambayo inabeba website ndani au blog kama za kina DJ Mwanga, ambayo mtu anaweza akapost kitu ukadownload hivyo. Then let's create website application. Ku create website application, yes, kwanza hapa ku create hii keyboard application, keyboard ambayo inakuwa na picha. Utaambiwa tu ingiza picha zako hapa, utaingiza picha then keyboard itakuwa na picha ambazo umeingiza hapa kama ulivyoambiwa ujaze. Unaweza ukajitengenezea kama ukihitaji, na haimaanishi inakuwa ni keyboard yenye picha tu, inakuwa ni application ya kwako. Yes. Kwenye business unaweza ukageuza Facebook page ikawa application, lakini acha kwanza nikuoneshe kutengeneza website application ambayo wengi ndio wanatumia ku make money kwa kutumia applications za website ndani. Baada ya kuifungua, nitaambiwa niingize link ya website ninayotaka. Nitaingiza link yoyote, lakini muhimu uingize link ya website yako. For me nimeingiza link ya website yangu iitwayo thevinei.com. Nitaingiza, nitaminya save, itaanza kuchakata ili nisubiri iweze kupata template nzuri kwa ajili ya application hiyo itakayotolewa hapa. Endelea kutazama uone mpaka ninavyo save application na download na maelezo muhimu. Baada ya hapo utaweka mambo muhimu, lakini acha tuminye next.
Baada ya kuingiza link na kuminya next, utaambiwa ingiza icon ya application sehemu hii hapa. Ukichagua custom icon, utachagua picha yako unaotaka application yako iwe, then utaingiza, uta upload hapo, then utaminya create. Ukitaka ku create utaulizwa ku log in. Kwa kuwa wengi simu za Android zinakuwa na Gmail account, utagusa neno continue with Google, then we gonna click on it. Baada ya hapo ita continue with Google, itakuja email yako utaidonoa. Kwa kuwa haikuhusu, acha nizibe kwanza, lakini utachagua email yako hapa, utaidonoa, then ita load kidogo kwa ajili ya kuconnect email yako pamoja na website hii ya kutengeneza Android application au kutengeneza game. Yes. Itaniletea dashboard ya namna hii. Sasa hapa kwenye dashboard ndipo utakutana na data muhimu. Kwenye dashboard hapa ukienda chini utakuta kuna button kama hii hapa. Button hii hapa ya download. Yes. Hii iliyoandikwa download. Button hii itakusaidia wewe kudownload application uliyoitengeneza. Application uliyoitengeneza utaminya download, utaidownload hapa. Then kuna kitu kingine hapa kwenye dashboard huku kuna sehemu ya premium monetization, kuna download. Sasa ukitaka upate pesa kupitia application yako utagusa sehemu iliyoandikwa monetize. Hapa ndipo uta enable ukitaka upigie biashara application yako. Utakuja ujumbe ambao sio muhimu, then nitautoa, lakini ukihitaji utausoma zaidi kwa sababu wanakuomba uingize namba ya simu ili wao wanakutumia taarifa mbalimbali. Ukiingia hapa utachagua sasa application yako unataka iwe na matangazo ya aina gani, kwa sababu hii application upate pesa lazima iwe na matangazo. Na matangazo wao watakupa option mbili, kutumia matangazo ya Google, I mean Google AdMob au MoPub. Na ya sehemu hii hapa sehemu utachagua matangazo yako, lakini kama tunavyofahamu, ili matangazo yako ya Google yaonekane kwenye application lazima iwe Play Store. Kwa hiyo nikichagua MoPub hapa nitaingiza ID ambayo nitajisajili kwenye MoPub, nitapewa namba ambayo nitaingiza hapa chini. Application inakuwa na matangazo na mtu akiitumia unapata pesa. Lakini ukihitaji iwe Play Store utalipia hicho account ya Play Store inalipwa $24. Unaweka application yako, mtu akidownload unajisajili kwenye Google AdMob, akidownload unakuwa una make money on it. Na kudownload application yetu tunakwenda hapa, ngoja nikuoneshe kuidownload. Link hizi hapa chini, juu kabisa imeandikwa send up to email, ikimaanisha unaweza kuipokea application yako kwa kutumia email, lakini nataka download directly. Kwa hiyo nitaanza kudownload application yangu na tuione ndani ikoje kutokana na nilichokijaza pale. Utatakiwa ujaze, usifanye kama mimi kwa sababu nimeskip baadhi ya vitu, lakini wewe utatakiwa ujaze icon, utatakiwa uchague rangi na vitu vingine. Utasubiri mpaka ifike 100 kwa ajili ya kurebuild application, lakini kuna sehemu ya premium ambapo hapa ili uweke application yako Play Store lazima ulipie kiasi kidogo cha pesa, kwa sababu ukiweka application Play Store unakuwa una make money, na vifurushi vyao ni hivi hapa. Ikiwa unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia application utahitajika kulipia hapa, lakini ukihitaji kutengeneza pesa bila kutegemea Play Store sio lazima kulipia. Ni kwamba una download application yako, unaweka matangazo yako ya MoPub, then una publish, unawapa watu wa download. Vifurushi vyao ni hivi hapa. Kuna individual ambayo unalipia $5 kwa mwezi. $5 kwa mwezi sio nyingi. Na application yetu ndiyo hii hapa, ngoja tukaitazame. Yes, sijaweka icon ndio maana ina rangi nyeusi. Jina nimeweka automatically ambayo ipo kwenye blog, ndio hii hapa. Ukiifungua simple kabisa, ni rahisi sana na ni inafaa kibiashara pia, kwa sababu ukiweka blog yako humu ndani inakuwa inapendeza. Video ijayo tutakuonesha jinsi ya kutengeneza blog bure kabisa, jinsi ya kutengeneza website za WordPress za kulipia. Tutakuelekeza kila kitu kwa sababu nothing is impossible. Application ndio hii, ndani kuna blog ambayo ni blog ya kwangu Nimeiweka humu ndani, na mtu akidownload, kwa sasa sijaweka matangazo, lakini niki enable matangazo ya mop-up yanatokea na nalipwa kila mtumiaji anavyoendelea kutumia application hii na kuona matangazo. Asante kwa kunisikiliza bwana, asante kwa kutazama. Mimi wananiita Adobe Panther na hii ni Vinei TV.